Watu 42 wamefariki nchini Afrika Kusini kufuatia ghasia zinazoendelea kushuhudiwa kati ya wafuasi wa rais wa zamani Jacob Zuma na maafisa wa usalama. Kwa siku 5, wafuasi wa Zuma ambaye amefungwa jela wamekuwa wakiandamana katika miji mbalimbali kushinikiza kuachiliwa huru kwa kiongozi wao. Machafuko haya yanakwenda sambamba na waandamanaji kupora mali katika maduka makubwa nchini humo katika jiji la Johannesburg na mkoa wa KwaZulu-Natal. Licha ya Rais Cyril Ramaphosa kuagiza kutumwa kwa wanajeshi zaidi ya 2,000 kuzuia wizi wa mali na maandamano hayo, hali inaonekana kuendelea kuwa mbovu zaidi.
There can never be any justification whatsoever for anybody to embark on violent and destructive and disruptive actions that negatively affect the rights of others.
Maafisa wachache wa usalama wameonekana karibu na maduka yanayoporwa na wananchi wa taifa hilo, huku idadi ya vifo ikiendelea kupanda hasa kutokana na watu kukanyagana. Watu wengine zaidi ya 1,200 wamekamatwa katika machafuko hayo. Wafuasi wa Zuma wanasema wataendelea kuandamana hadi kiongozi wao aliyefungwa jela miezi 15 atakapoachiliwa huru. Jacob Zuma ambaye ana umri wa miaka 79 kwa sasa ni rais wa zamani wa Afrika Kusini, mpiganaji wa zamani katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Aliwahi kufungwa jela miaka 10 katika gereza lenye sifa mbovu kisiwani Robben karibu na mji wa Cape Town. Licha ya kesi za ufisadi kumwandama, angali maarufu miongoni mwa raia wengi maskini nchini Afrika Kusini, hususan wafuasi wa chama tawala ANC vijijini. Kwingineko, kundi la wapiganaji la Taliban limesema kwamba limeteka eneo muhimu la mpakani la Spin Boldak katika mpaka wa Afghanistan na Pakistan. Huu ni mwendelezo wa harakati zake za kuyateka maeneo muhimu nchini humo tangu majeshi ya kigeni kuanza kuondoka nchini Afghanistan. Wizara ya mambo ya ndani inasisitiza kwamba shambulizi la Taliban limezuiwa na wanajeshi wa serikali wamechukua udhibiti, ila duru za usalama nchini Pakistan zimesema bendera nyeupe ya Taliban inapepea katika mji huo. Hali halisi katika eneo hilo haijathibitishwa. Picha zilizopo katika mitandao ya jamii zinawaonyesha wapiganaji wa Taliban wakiwa watulivu katika maeneo yanayofanana na mji huo wa mpakani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.